Okay, moja kati ya message ndefu aliyoiposti Ben Pol pamoja na picha yake imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na watu kuanza kudhani kwamba je, Ben Pol anatarajia kuachana na masuala mazima ya muziki ama ni kitu gani anachokimaanisha. Kaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram maneno haya na nukuu: japo sifikirii na sina mpango huo kabisa, lakini ikitokea siku nikiamua kuacha kufanya muziki hakutakuwa na tangazo wala waraka kama ambavyo miaka kadhaa nyuma watu walishtukia tu kuna mtu anaitwa Ben Pol anaimba, hivyo hivyo watashtukia kuna mtu alikuwa anaitwa Ben Pol ila siku hizi haimbi. Moyoni nitakuwa na amani kwamba nimehudumu vizuri kwa nyimbo, maisha yangu na jumbe vilivyogusa maisha ya watu kuinspire sababu ni kweli na hilo nikijua mimi itakuwa imetosha, mengineyo yatakuwa ni ziada. Akaweka emoji ya shukrani, lakini pia akaendelea kwa kusema, binafsi siamini sana kwenye legacy, naona ni mambo ya kutaka kujipa umuhimu hata ukishaenda. Naona ni kitu kilianzishwa zamani na mtawala, mfalme au mtu mwenye nguvu ambaye hakuwa humble. Wazo lake lilikuwa kwamba hata akienda aendelee kuheshimiwa, kusujudiwa na kutajwa kwa yale yaliyofanya. Sidhani kama inatija. Akaendelea kwa kusema kwamba maisha ya binadamu yameanza zaidi ya miaka 200,000 iliyopita. Kweli kabisa tukumbuke. Kweli kabisa tukumbuke. Sasa tutawakumbuka watu wangapi? Au kwamba miaka 200,000 ijayo wanadamu wa wakati huo watatukumbuka sisi wa sasa? Ni kazi ngumu sana kuwapa waja katikati ya mambo yote yanayoendelea duniani. Climate change, umaskini, kukosekana kwa usawa na vipato, afya, chakula na maji, haki za binadamu, silaha za nyuklia, AI na kadhalika. Kila nikiangalia mtoto wangu wa miaka 9 hamjui Roma Zimbabwe, ndo naishiwa nguvu. Sikia, hudumia kwa nguvu na moyo wako wote kwa kutumia kipawa chako, ujuzi maalum, karama yako na tunakupenda na ila tutakusahau. Ni maneno aliyoyaandika Ben Pol. Akamalizia na kusema nawatakia kuhudumu kwema, tenda wema, nenda zako, acha alama, hata kama itafutika. Maneno aliyoandika Ben Pol kwenye ukurasa wake wa Instagram. So maswali mengi ni kwamba je, anatarajia kuacha muziki? Ama ni kitu gani ambacho anamaanisha kupitia ukurasa wake ama maneno yake aliyoandika, waraka aliyouandika pale mjini Instagram? Mimi na wewe hatufahamu, lakini huenda akawa anatarajia, lakini pia huenda anatuweka attention for something. So sina la ziada. Mimi ni Jojo TZ, this is Galaxi Media. Make sure una subscribe, share, like, ukitufollow utatisha zaidi na kupenda. Tukutane baadaye.